Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya hii leo na kibali chake na baraka zake na upendo wake mwingi ambao ametupatia, na zaidi ya yote kuona kwamba sisi tunafaa kuwa hai hii siku ya leo. Na leo ningelipenda kuzungumza kuhusu mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye ameitwa na Mungu, akateuliwa na akapewa jukumu fulani, na hasa katika madhabahu. Mara kwa mara wachungaji hupitia mambo mazito. Wachungaji hukutana na mambo ambayo yanaumiza mioyo yao. Wachungaji hukutana na mambo ambayo yanaweza kufanya mioyo yao ikahisi kwamba imekwenda chini kidogo. Wakati mwingi mchungaji hana mtu wa kumzungumzia, na ndiyo maana unaona inafika wakati mwingine mchungaji anafika wakati anajitoa uhai. Mara kwa mara unasikia mchungaji fulani amejinyonga, unasikia mwingine amekunywa dawa kwa sababu alitaka afe. Unasikia tu mambo ambayo yanatokea kwa mchungaji, na nimekuja kuelewa kwamba mchungaji pia ni mwanadamu. Mchungaji ana damu ya mwanadamu, mchungaji ana nyama za mwanadamu, kwamba mimi ni mchungaji haijanifanya mimi kuwa mtu spesheli. Ni ile tu kuna kipaji ama kibali ama neema fulani ama mafuta fulani ambayo Mungu ameweza kuyamimina juu yangu. Lakini kabisa mchungaji kuna mambo ambayo anakumbana nayo na ambayo wakati mwingine yanatufanya sisi wachungaji tuhisi kwamba maisha imekuwa magumu. Lakini wapendwa wa Kristo wanapounganika na kuombea mchungaji, mchungaji yaweza akasimama imara, mchungaji yaweza akashinda vita. Kuna vita zingine mchungaji anapigana ndani ndani, kuna mambo mengine mchungaji anayapitia tu amenyamaza, hana mtu wa kunena naye, hana mtu wa kuegemea kwake. Lakini wakati Mkristo ana jambo atakimbia kwa mchungaji. Mchungaji atamuongelesha mambo ya kwake, atatulia, lakini bado mchungaji ana kidonda ndani mwake. Wakati wale wako kwa ndoa, ndoa zao zimeyumbayumba, mchungaji atanena baraka kwa ajili ya ile ndoa na ataunganisha watu wao. Na yule mchungaji pia utaweza kuta hata ndoa yake inayumbayumba. Wakiwa wadhaifu, watu wanaamini kwamba tukiombewa na mchungaji fulani, basi sisi tutapona. Mchungaji huyu bado aliye mgonjwa anaenda magotini, anawaombea Wakristo, anawaombea waumini, wanapona, lakini bado yule mchungaji anaendelea na kuumia ndani mwake. Nina jambo nataka kuuliza katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ninajua tunajua kufunga na kuomba, kwa sababu sisi, wewe ambao unaisikia hii video, sauti yangu hii, ninajua unajua kufunga na ninajua unajua kuomba. Wakati mwingine funga, omba ni kwa sababu ya mchungaji. Wakati mwingine omba umwombee mchungaji. Wakati mwingine jinyime raha zako ukamwitanie juu huyu mchungaji, kwa sababu mchungaji anapitia mambo mazito sana. Usifunge tu ni kwa ajili ya familia yako peke yako. Usifunge tu ni kwa ajili ya watoto wako peke yako. Ni vizuri kufunga kwa ajili yao. Usifunge tu ni kwa ajili ya mambo yako peke yako. Wakati mwingine atafunga, ombea mchungaji, maana mchungaji anapitia mambo mengi sana. Mchungaji na jinsi ambavyo anavyopitia mambo mengi, mambo mazito, hivyo hivyo tu Wakristo wanaendelea na kumpiga vita mchungaji. Yaani unapitia, mimi ni mchungaji by the way, I am talking out of experience. Una jambo zito linakuumiza na muumini mahali pale pale chini, muumini naye anakupiga vita zingine, anakuchafua jina, anabandika mchungaji mambo yasiyofaa. Wacha nikuambie, Utakapoona kanisa limetawanyika, kanisa limekuwa na msukosuko, kanisa limekuwa sio la msimamo mzuri, jua kwamba ni mchungaji ako na uzito fulani. Shetani atakapotaka kuangusha kanisa, atagonga wa mchungaji. Shetani atakapotaka kazi ya Mungu isisonge, ataangusha mchungaji na waumini watatawanyika. Kwa hivyo tafadhali, na ninajua kuna watu, kuna kanisa mahali fulani limetawanyika, ni kwa sababu shetani amepata nafasi katika maisha ya ule mchungaji. Yes, this is a truth, it is a very truth. Yani ni ukweli ulio mchungu, painful truth, ya kwamba kama shetani anataka kuangusha kanisa la Mungu, hatapigana na Mkristo, hatapigani na muumini, atakuja anitafute mimi mchungaji, anigonge kichwa, aniangushe, ndiposa kazi ya Mungu iweze kuanguka. Ninaomba tu katika jina la Yesu Kristo. And I know you people, you know how to pray. I know you people, you can pray. May you kindly and for heavenly sake pray for pastors. Pray for bishops. Ninajua una ule mtu, kuna ule mchungaji wako, hata usiombee wa hiyo kanisa ingine, hapana. Ombea tu yule mchungaji wako, ombea yule tu askofu wako tu, ombea tu yule kiongozi wa kanisa lako tu, muombee tu. Tenga wakati hata saa hii, mwambie Mungu ambariki, hata kama mumewahi pitana, because kupitana na it's very normal. Kupitana it's very normal. Hata kama mmewahi pitana, muombe, mwambie Mungu ambariki, mwambie Mungu amsaidie. Let me tell you, wakati mchungaji ana amani, kanisa lina amani. Wakati mchungaji hana amani, kanisa halina amani. Wakati mchungaji anapitia mazito, anaweza kosa kuonyesha ndani ya uso wake, anaweza kosa kuonyesha, atapiga smile smart, lakini let me tell you and for heavenly sake, kama anaumia ndani, delivery yake haitakuwa to the highest peak, maana kuna kung'ang'ana ndani, kuna kusukumwa ndani. Kama ana amani, hiyo kanisa haiwezi kuwa na amani. Kama ana furaha, kama ana raha ndani yake, hatutadanganyana hapa, tutaambiana ukweli. Let's pray for our leaders, church leaders, church elders, bishops, archbishops, wale wa kanisa letu la Jeshi la Wokovu. Let's pray for our divisional commanders, au watu tukienda mpaka tufike kwa jenerali, tuwaombee. Honestly, I want to have some time to pray for leaders, na najua Mungu atatubarikia sana. Tuombeeni wachungaji. Hata mimi mtakapokuwa mkiombea wachungaji wale wengine, nikumbukeni mniombee. Hata mimi nayapitia, nakapitia, lakini Mungu ni mwaminifu. Amen and God bless you.